Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jiweke karibu na watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na stori nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. By the way, mionekano ya wasanii pia imekuwa ikileta gumzo ama imekuwa ikifanya watu kuweza kuzungumziwa. Siku chache zilizopita Jux aliingia kwenye trendi ama alikuwa akizungumziwa kutokana na muonekano ambao alikuwa nao, ama aliamua kuweza kunyoa upara na aliposti kupitia kwenye social media. Sasa tunafahamu pia Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wanabadilika ama ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akibadilisha muonekano mara nyingi. Yaani leo unaweza ukamwona yuko hivi, kesho kutwa yuko tofauti. Sasa kuhusiana na hii mionekano pia imekuwa kama ni trend sasa, ama watu wanafanya kama ndo watu hao wanazungumzia ama kuonekana kama kuna utofauti na vitu kama hivyo. So nitakufahamisha pia namna ambavyo imekuwa ikichukua nafasi ama watu ambao wamekuwa pia wakizungumzia. By the way, pia Jux alitoa hela kwa ajili ya mtu ambaye atakuwa na muonekano kama wa kwake. Iko vipi nitakufahamisha pia. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, kama basi hujafanya hivyo nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo basi kwa urahisi zaidi utakuwa unafahamu what's going on, what's trending Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Juma Jux wiki kadhaa hivi zilizopita alionekana yuko kwenye muonekano wa tofauti kabisa baada ya kuamua kuweza kukata nywele zote kichwani na akawa na muonekano wa upara, yani hakukuwa na kitu chochote kichwani, na alijirecord video ama alikuwa akiposti pia picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na aliweka Insta story, though ilikuwa ni sehemu ya video ambayo alikuwa anaifanya ama alikuwa yuko location. Kwa hiyo naona ilibidi awe kwenye muonekano ule kwa ajili ya kuweza kushoot video ambayo alikuwa anaitengeneza ama project ambayo alikuwa nayo, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba jamaa aliamua kuweza kubadilisha muonekano na ameonekana vizuri ama bado anaonekana vizuri hata kwenye muonekano wa upara ambao anao, ila bado ametisha ama bado yuko fresh. Na Juma aliwahi kutoa ahadi kwamba kwa yeyote ambaye angeweza kunyoa kama yeye ama angekuwa na muonekano kama wa kwake, alitoa kiasi cha fedha ambacho hicho sasa, lakini kilikuwa ni kwa watu wake wa karibu, kwa maana wale ambao walikuwa wakimsema ama wale ambao walikuwa wakizungumzia kuhusiana na muonekano wake. Akatoa ahadi kwamba yeyote kati yao kama angeweza kunyoa kama yeye, basi angempa kiasi cha fedha ambacho alikitaja ni milioni kadhaa hivi ambazo alizitaja. Na ile video alikuwa anaonekana ameshika pesa hivi na kusema kwamba yeyote kati yenu atakaye nyoa upara kesho angeweza kumpa. Miongoni mwa watu ambao aliwataja alikuwa ni Cyril Kamikaze, lakini pia alimtaja Bidazen na washikaji wengine ambao ni watu wake wa karibu sana na mtu mzima Juma Jux ambao wanafahamiana. Kwa hiyo aliweza kuweka hivyo ama ali address kuhusiana na hiyo issue, lakini naona hakuna aliyefanya ama hakuna aliyeweza kunyoa kama yeye na kuwa na muonekano huo. Lakini mtu ambaye alimwambia asifanye hivyo ni Hanscana peke yake, kwa sababu Hanscana pia tunafahamu muonekano wake mara zote huwa yuko na upara ama kichwani nywele haunaga, yani nywele ni mara chache sana kuweza kumwona Hanscana yuko na nywele kichwani. Kwa hiyo Juma alifanya kama kamtego hivi, lakini hakuna kati yao ambaye aliweza kufanya hiyo kitu ama hilo jambo la kuweza kunyoa upara ama kuwa na muonekano mwingine wa tofauti. Sasa ukimtoa Juma Jux ambaye aliamua kuweza kubadilisha muonekano wake, pia Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakibadilisha sana kuhusiana na issue ya muonekano. Yaani hawezi kukaa na staili moja ya nywele kichwani. Mfano anaweza akasuka rasta, alafu baada ya miezi kama miwili hivi ukaona tena hana rasta, amenyoa, unaweza ukamwona ameweka nywele rangi hivi, bleach zile na nini, lakini baada ya muda ukaona tena amebadilisha. Kwa hiyo pia amekuwa ni mtu ambaye anabadilisha mionekano mara kwa mara, na yeye anasema kwamba hiyo ni kujibrandi, kwa maana ya kwamba msanii hutaki kuwa na muonekano mmoja. Kwa mujibu wa mtu mzima Diamond Platnumz, anasema kwamba watu hawataki kuweza kukuzoea kwenye muonekano mmoja. Kwa hiyo lazima uwe unabadilika, ama lazima unabadilisha muonekano ili pia watu wasikariri kwamba atakuwa hivi leo. Kwa hiyo siku ukitokea sehemu nyingine unakuwa katika muonekano mwingine. Ndivyo ambavyo pia amekuwa akifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Though hajawahi kuonekana na hiyo style nyingine ya kutokuwa na nywele kabisa kichwani, yani kwa maana ya upara. Hajawahi kuonekana mtu mzima Diamond Platnumz. Na sasa imagine itakuwaje kama Diamond Platnumz pia atakuwa kwenye muonekano huo. Je, atapendeza kama ambavyo Juma Jux alikuwa akionekana, ama kama ambavyo Jux aliweza kufanya? Yeye aliweza kupendeza. Sasa kwa Diamond Platnumz itakuwaje? Yani ule muonekano alafu apige kichwani para ama asiwe na nywele kabisa, na watu ambavyo pia wameweza kumzoea. Kwa hiyo unaweza ukaona, una imagine ni namna ambavyo tu tunazungumzia kuhusiana na trend ambayo pia ilipita. Iliwahi kuwepo trend ya kuweka manywele hivi, nywele zinakuwa ndefu alafu zinachongwa hivi. Ni style fulani hivi ya zamani. Hata kwenye Zilipendwa tuliona Diamond Platnumz aliweza kuonekana kwenye muonekano huo, ama alionekana kwenye huo muonekano na manywele fulani hivi mengi, na by the way ulikuwa muonekano mzuri. Lakini pia tumemshuhudia jamaa akiwa kwenye mionekano tofauti tofauti, akisuka nywele, lakini pia anafumua, anakata kawaida, ananyoa kiduku na vitu vingine. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye pia anabadilisha style tofauti tofauti na zote zimekuwa zikimweka kwenye muonekano mzuri, ama amekuwa akionekana vizuri zaidi. Na mwenyewe ameshawahi kusema kwamba yeye lazima umzungumzie, yani usipomzungumzia yeye basi utazungumzia watoto wake, usipozungumzia watoto wake basi utazungumzia hata wapenzi wake ambao wameshakwisha kupita ama ambaye yuko naye, na ukishindwa kabisa basi utazungumzia mziki wake, kwa sababu kwenye muziki kidogo watu wamekuwa wazungumzii sana, wamekuwa wakizungumzia maisha yake binafsi. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo vinamtaja Diamond Platnumz ama vimekuwa vikimhusisha mtu mzima Diamond Platnumz. By the way, sasa hivi yuko nje na ana tour ambayo anaifanya pande za Guinea na ratiba nyingine ambazo pia anaendelea kuweza kuzitoa, ama amekuwa akiweka wazi kwamba kuna show sehemu fulani atafanya siku fulani, na hivyo imekuwa ikifanyika hivyo. Na sasa hivi mziki unaonekana wa kwetu unaanza kueleweka zaidi, na Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao pia wanatajwa kuwa na mchango kwenye hilo, ama amechangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza ku make sure watu wanaielewa Bongo Flava, ama watu wanajua kwamba mziki huu ni mziki ambao unatokea wapi. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania tunafahamika kidogo kwenye issue ya muziki, na baadhi ya nchi ama baadhi ya sehemu sasa hivi watu pia wanaweza kukaa na kuweza kutusikiliza, na unaona namna ambavyo jamaa amekuwa akipokelewa, ama mapokezi ambayo yamekuwa yakifanyika baada ya Diamond Platnumz kuweza kufika sehemu fulani ama akienda nchi fulani. Kwa kwetu huku wamekuwa wakibeza, ama baadhi yao wamekuwa hawakubali kuhusiana na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Ila yote kwa yote ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, na amebadilisha ama kumekuwa na mabadiliko makubwa sana baada ya yeye kwanza kwenda hizo levels na kwanza kututambulisha fresh kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Sasa mimi nakuachia time pia, mtazamo wako ni upi ama una kipi cha kuweza kukiandika? Ni ruksa, mawazo huru, na ruhusiwa kuweza kuiandika hapa, alafu mimi nitakuwa nahakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Itakuwaje Diamond Platnumz siku akiwa kwenye muonekano wa upara, yani asiwe na nywele kabisa kichwani, na watu wamemzoea kumwona mtu akiwa na nywele, yani mtu kama Diamond Platnumz mara nyingi anaonekana na nywele. Sasa itakuwaje siku akinyoa upara kama Juma Jux ama akiwa na muonekano kama wa Juma Jux? Drop your comment then itakuwa ni fresh zaidi, lakini kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Jiweke karibu kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako. Mimi nawe tukutane tena baadaye.